Tusikubali mmoja awe ni msaliti wa mwenzake. Lakini pamoja na hayo, baada ya makafiri kupata kipigo katika vita vya Badri, Mayahudi wakawa wapiga mbizi kuwahariri na kuwasisitiza na kuwasongeza Makureshi au makafiri kwa wapange vita wende wakalipize kisasi, wakiongozwa na Myahudi mmoja ambaye ndiye maarufu katika inadi akiitwa Ka'b bin al-Ashraf, min ashaddihim adaan linnabiyi walidawa. Sababu nyingine ni kwamba wa ishtidadu quwwati lmuslimina kathiran, walipoona kwamba Uislamu waja juu baada ghazwati Badri, hili pia limewapelekea kwamba wapange vita vya kwenda kuwavamia Waislamu. Na hapa ni baada ya Waislamu kuona vitimbi vyao, pia wakapanga kwamba watawakata, watafunga njia yao ya kupitia kwenda Sham, biashara zao liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasaifi, safari zao za kwenda Yemen kufanya biashara na kwenda Sham kufanya biashara. Walipoona kwamba kuna mipango kama hii, kama hivi ambavyo twasikia sasa kwamba kuna ndugu zetu au kuna mabwana kule Yemen wenyewe wale wanaowaita wawaita mahuthi, waite mahuthi, waite manini, lakini wao ni raia wa Yemen, si twawaita ni wa Yemen. Wewe waite Huthi, waitwe nini, Ibadhia, lakini wale ni wa Yemen na wako sana, wako North Yemen ambayo ndio iko na ile capital city yao ya Sanaa. Wale wamemwambia Mwisraeli kwamba usipoacha kuwaua wananchi wa Gaza kwa dhulma, hakuna meli yako itapita hapa katika bahari yetu. Na wa Yemen wako katika ile inaitwa bandari inaitwa Babul Mandab au ukitaka Red Sea. Wamesema hakuna meli itatoka Israeli kupita hapa kwenda Europe, wala kutoka Europe kupita hapa kwenda Israeli, haitaruhusika kwenda kupita hapa. Ima tutaipiga mabomu au tutaiteka nyara. Haya yalianza kutoka zamani. Hizo ni miongoni mwa asbabu, lakini mwisho tutaenda kupata kwamba Waislamu waliotoka Maka baada ya Mtume kupata habari kwamba Makureshi wamejipanga waja kulipiza kisasi, Mtume akashauriana na maswahaba wakaamua kutoka wende, na kule Makureshi ni 3,000 takriban, na huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina na watu takriban 1,000, lakini kukapitika khiana kama ile ambayo twaiona hivi sasa yaendelea. Hii ni sunnatullahi fi khalqi. Haya yalianza tangu zamani kutoka Nabii Allahi Adam na yatakwenda mpaka siku ya Kiyama. Lazima katika society kuwe na watu wanafiki na watu hawana. Katika hawa 1,000 wa Mtume aliyotoka nao Madina Kwenda kupambana na jeshi la wanajeshi 3,000 la Makureshi. Walipofika kati ya Madina na kule Uhudi, jinafiki jimoja likiitwa Abdallah bin Ubay bin Salul. Kitu muhimu hapa, wewe usighurike na majina. Oh, huyu aitwa fulani, si muhimu. Muhimu ni vitendo vya huyo mtu. Huyu aitwa Abdallah, aitwa Abdallah, Abdullahi, lakini kumbe ametoka na Mtume Madina, lakini kwenye roho yake kuna nifaq. Na ndiona matatizo makubwa aliyopata Mtume alipoingia Madina ni watu wanafiki. Maka alipambana na makafiri, huku alipambana na wale ambao yudhhiruna al-imana wa yubtinuna al-kufra. Ulimi wao mtamu kama halua, lakini ndani ya nyoyo wana lami nyeusi kama lami, wakiongozwa na Abdallah bin Ubay bin Salul. Katikati ya njia amwambia Mtume, kwa nini twende tukajiue? Sisi twenda kuuawa tu kule, kwa nini? Huyo bwana akawazuzua kati ya wale 1,000, akatoka na watu 300 akarudi nao Madina. Huyu Abdallah, huyu jina la Abdallah, akawazuzua lile jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo lwenda Uhudi, akawapiga pande watu 300, akarudi nao Madina, kwamba hakuna haja sisi kwenda kupigana, twenda uwawa bure, wale hatuwawezi, wale ni wengi 3,000, sisi 1,000, twenda kufa tu sisi, afadhali turudi bana tukalee watoto wetu bana, wateni hawa wenda wakamalizwe kule. Mtume akabaki na watu 700, manake 1/3 ya jeshi huyu bwana alitoka nao. Sasa wewe faridhia watu 700 wenda pambana na watu 3,000. Na vita hivi Mtume pia yuko. Vita vya Uhudi Mtume pia yuko. Asili ya kuzungumza visa hivi viwili vya Uhudi na Badri, kuna yale yanayotokea kule Gaza, wale watu watetea haki yao waliodhulumiwa. Hapa tumemuona Bwana Mtume amewaongoza maswahaba kwenda Badri, kwenda kutaradhilia mali yao walonyang'anywa. Je, Mtume alikuwa na makosa? Kitu cha kwanza, yenda tetea haki yake, haki ya maswahaba wake. Tumemuona pia Mtume hapa, na hapa kuna mambo mawili. Kwanza ni kuwaongoza hawa kwenda kutaridhilia hukuki zao walizonyang'anywa. Ndivyo wanavyofanya watu wa Gaza, watetea ardhi yao. Kosa lao liko wapi? Ikiwa hawa kutetea ardhi yao wana makosa, tukiwa na itikadi hiyo tutamwingiza hata Mtume kwenye makosa, kwamba pia Mtume alikuwa na makosa kuwaongoza maswahaba kwenda nao Badri. Sababu ya kuyazungumza haya, twaona katika social media, kama ni YouTube, kama ni nini, kuna baadhi ya mashekhe bisuil hadhi, na haswa mashekhe wa Kiarabu, haswa kwa sifa haswa wa Saudia. Kuna shekhe mmoja nimtaje kwa jina, aitwa Uthmani al-Khamis. Wako wengi awalaani wale watu wa Gaza kwamba hawana haki Ya kupigania haki zao, ardhi yao, kwa sababu wao hawana nguvu. Hapa Mtume ni 300, wale ni 1000, lakini aliwaongoza maswahaba wakenda, na kwa ajili watetea haki zao, Mungu alikuwa na wao. Watu 1000, tufaridhie watu 1000 kwa watu 300, ina maana kila watu watatu ni kumzingira mtu mmoja wa kiswahaba, ataponyoka. Lakini watu 300 waliwachapa watu 1000. Nadhani Sheikh Awadh labda waweza kukumbuka ni wangapi kati ya makafiri waliouawa katika vita vya Badri?
Hawapungui 70.
70, na wakatekwa 70.
Naam. Naam.
Hawa 300 walipigana na watu 1000. Katika wale 1000 wakawaua watu 70 na wakawashika mateka 70.
Kwanza Shekhe, ningependa
Naam.
kusema kwamba mtu atawalaani vipi watu Waislamu wa Falastini wakati wanatetea ardhi yao, wakati wanatetea haki zao?
Naam. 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 Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema kwamba kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun.
Shar. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba neno kutiba alaikum ni sawa na ile aya ya Ramadhani, kutiba alaikum asiyam.
Asiyam umefaridhiwa yani.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka vita ni faradhi, akijua kwamba jambo hili mwanadamu huwa hapendi, kwa sababu katika vita kuna kujeruhiwa, kuna kufa, ukaacha watoto mayatima, ukaacha wake zako ni wajane. Hasa kama wewe hukufa, unaweza ukapata majeraha, ikawa ni jambo ambalo mwanadamu hapendi. Lakini kwa sababu kuna yule ambaye ni dhalim, anataka kuchukua haki yako, anataka kuchukua shamba lako, anataka kukunyang'anya kitu chochote kile ambacho ni chako, hamuogopi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Allah akasema njia ni moja tu, kwa sababu ya yule ambaye anataka kudhulumu wewe, kwa sababu ya yule ambaye anataka kuchukua haki yako, njia iliyobaki kama mdomo, ulimi haukuleta natija, ni kwa watu kupigana. Haya maneno ya Mungu, manake anataka kunyang'anya ardhi, anataka kunyang'anya shamba langu, anataka kunyang'anya nyumba yangu.
Naam.
Ulimi ulizungumza haukuleta nini natija, ni nini itabaki?
Natija
Allah akasema hapa njia iliyobaki nini? Ni watu wapigane. Akasema ni lazima watu wapigane kwa sababu ya nini? Haki ziweze kunini, kila mtu aweze kukaa na ile haki yake, na mtu asiweze kumnyang'anya mtu mwingine haki yake.
yake.
Leo inafahamika ile nchi ni wa Falastini, na kuanzia kitabu inafahamika ni wa Falastini. Leo umemkaribisha mtu, hakuona ile fadhila ya wewe kumkaribisha, anataka kukutoa ndani ya nyumba akae yeye, ukampa nasaha, hataki kusikia. Nikipigana unaambia mimi niko na makosa kivipi?
Sasa kuna mashekhe, mmoja ni huyo, mashekhe ni wengi,
Naam.
lakini hapa ni ile ambayo kuna mfano wa wanazuoni waitwa ulama usalatin au ulama usultan, wanazuoni au mashekhe au wasomi wa mfalme, sio ulama urrahmani.
Naam.
Kuna watu wawili hapa, kuna ulama urrahman na ulama usultan. Sasa hawa ni wale waitwa ulama usultan. Mpaka kuna mmoja ameenezwa sana katika social media. Kuna yule spokesman wa wale Hamas aitwa Abu Ubaida, huyu shekhe wa Kisaudi amejitokeza, anamwambia ule jahid bisunan, amwambia Abi Ubaida, jahid bisunan, yani pigana kufuata suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ina maana Abu Ubaida hafuati suna. Sasa hata wanazuoni wengine wa nchi nyingine, sio nchi ile, wakawa wamuuliza kwamba je, suna za Mtume akikunyang'anya shamba yako ya Murang'a umpe na ile ya Eldoret ya Uasin Gishu,
Mtume si ndiye aliyesema man kutila duna malihi fahuwa shahid.
fahuwa shahid. Naam. Sasa kulingana na vipimo ni kwamba madamu huyu simuwezi, hii shamba yangu ya Nyeri ameichukua, wacha ile ya Uasin Gishu pia nimwandikie, twende Ardhi House nikampe dokumenti zote, mimi sasa ni refugee niende Kismayu. Mush maakul.
Kwanza masala ya kwamba fulani simuwezi, kwa hivyo niweze kumwachia haki zangu, Uislamu hautaki kitu kama hicho.
Naam. Naam.
Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema siku zote hawezi kusimama na mtu ambaye ni dhalimu, na Mwenyezi Mungu humsaidia yule mtu ambaye anadhulumiwa, siku zote husimama na yeye. Mitihani kidogo kidogo utapata, lakini mwisho wa maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na anayedhulumiwa.
Hapa tumewaona hapa watu wa Badri 300 wamepambana na watu 1000. Tumewaona Uhud hapa watu 700 kwa watu 3000. Na Mtume hakuambia maswahaba kwamba sasa Abdallah bin Ubay bin Salul ashatoka na 1/3 ya jeshi, badala ya 1000 sasa tuko 700, tumepata habari wale ni 3000, sisi wacha turudi tusarende. Mtume hakuwaambia. Kisha wewe ni suna zipi za Mtume watuletea kuwapa Waislamu kwamba wewe ukiwa wajiona huna nguvu humwezi yule, basi wewe usarende vitu vyako vyote umpe yeye? Ni kitu hakiingia akilini. Na hawa mashekhe ambao wawalaumu wale, kama huwezi kwenda kuwasaidia weketi tu, lakini kuenda kuwasaidia humo na pia kuwakejeli na kuwatukana na kuambia kwamba wanalolifanya silo haliko katika dini, umeelekeza wapi hapa?
Hiyo ni ile lugha ulisema ya yule Abdallah bin Ubay bin Saluli. Unajua yule Abdallah wakati Mtume kabla aende kule Uhud aliwashauri maswahaba baina ya kuenda na kuwangoja pale.
Naam, naam, kuwangoja pale.
Hasa yeye Abdallah mwenyewe hakutaka kwenda katika ile grupu ya nini, hawakutaka kwenda wakae.
Hawakutaka kwenda,
Ndio maana shingo upande.
alitoka pale shingo upande,
Sasa walipofika kule akasema Muhammad alifuata maneno ya vijana, akaacha yetu sisi watu wazima.
watu wazima. Kama kijana yakulekeza kwenye haki, kwenye sawa, kwani kila kijana maneno ya vijana hafai kushikwa?
Lakini hakuwa hapo, yeye anataka kuponyoka na hawa watu
Ili jeshi la Kiislamu likamalizwe, na hawakumalizwa.
likamalizwe, na ndio akatumia ile siasa kwamba wale ni wengi, hiyo lugha kwamba hatuwawezi, ndio ya Abdallah bin Ubay bin Saluli alotumia.
Naam, ndio. Na Abdallah bin Ubay bin Saluli katika Uislamu ni nani?
Ni mnafiki
Rasu nifaq. Na hawa wenye lugha kama hii kwamba hawa madamu wale wana nguvu, hawa ni kuwaachia. Sasa tufaridhie sisi hapa Kenya, kulingana na constitution yetu, tushafahamu kuanzia chini kule tuna MC, MCA sijui, halafu unakuja MP, unakuja senator, unakuja governor.
MCA.
Hiyo ni level ya county.
Na
Sasa governor tunaweza kusema ndiye kiongozi wa ile district au ile county kwa lugha nyingine, sio? Sasa yule governor akiamua kuwadhulumu watu wa location fulani, wale watu waone kwamba huyu ni governor, ana askari, ana mabodyguard, sisi hatuwezi kutetea haki yetu, wanyamaze.
kabla hata ya governor, sijui wewe, lakini si alikuwa hajazaliwa bado.
Ndio, naam,
Wakati watu wakipigania uhuru wa hii nchi walikuwa na silaha za kuwafikia wale wazungu, ha?
ndio hawakuwa
Je, walisema si hatuwawezi?
ilikuwa na mabunduki ya miti.
Walisema si wale hatuwawezi, Kwa hivyo tukae tu watunyang'anya ardhi zetu, wafanye kila kitu kwa sababu wao wako na nguvu.
Hapana, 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 hapana.
Na kama wangekuwa na hiyo lugha ya kwamba si hatumuwezi mzungu, tukae, tungepata uhuru kweli?
Ndio angekuwa Mwingereza yuko hapo mpaka leo.
Ingekuwa yuko. Lakini walisema pamoja na kwamba hatuwawezi, lazima tupigane nini?
Ndio
Haki yetu, nchi yetu.
nchi yetu, na wale wapigania nchi yao. Sasa kitu cha kuhuzunisha ni mtu shekhe mkubwa ajulikana dunia mzima, international Muslim scholar, halafu anatokeza amevaa vizuri, anatokeza na majoho na ndevu, ushafahamu bwana, kisha asema wale hawana haki ya kujitetea kwa sababu wao hawana nguvu.
Joho. Naam.
Ni vipimo vya Kiislamu hivi?
Shekhe, kuna kitu kimoja nadhani watu hapo ndo hawafahamu.
Naam,
Uislamu ulipokuja mwanzo, Waislamu waliteswa sana pale Maka,
naam sana,
waliteswa tena wakateswa vibaya.
naam.
Wale kina Al-Yasir hata nadhani walikuwa wakiadhibiwa na moto nadhani. Na Mtume alikuwa akiwaambia nini? Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna.
Ala yas aljanna.
Na hawakupigana. Hasa nadhani hapa kwenye Waislamu walipokuwa Maka, wanaona walipokuwa wao ni kidogo na wameteswa na hawakupigana. Nadhani ndio fikira za watu zinawapatia kwamba wakati nyinyi ni kidogo na hamwawezi wale, hamfai kunini kupigana. Huko ni kufahamu makosa, huko ni kufahamu makosa. Waislamu hawakupigana Maka si kwa sababu walikuwa kidogo, kwani Madina ndio walikuwa wengi. Si ulituambia hapa walikuwa ni 700,000 na wale.
Badri ni 300, wale ni 1000. Uhud ni 700, wale ni 3000.
Haya, twende vita vya Mutata. Warumi walikuwa sijui 200,000, si walikuwa 200,000?
200,000.
Na Waislamu elfu karibu tatu, si walipigana na wakachukua ushindi
Na vita vya Mu'tata umefanya vizuri kuvitaja.
eh?
Vita vya Muta, kwanza Muta ni kati ya mpaka wa Saudia na Jordan kwa hivi sasa, wenyewe waita Urdun.
Naam.
Vita vile vilipiganwa, asili ya kupiganwa ni kwamba Mtume alimpa mtu barua kumpelekea mfalme wa Marumu.
Naam.
Barua ile si kumwambia mimi na jamaa na makombora wala na jamaa na magrineti na kuomba uingie katika Uislamu. Ushafahamu?
Naam.
Njiani akapatikana bwana mmoja katika Bani Ghassan, Sharhabil, akamuua huyu bwana.
Ile Sharabil. Naam.
Sasa ile kwamba ameuawa yule bwana ndio ni katika asbabu zilizoleta Mtume kuchukua jeshi kwenda, mtu mmoja tu ameuawa
Mtume kutayarisha jeshi kwa dhulma
kwa dhulma, Mtume hakukubali. Kisha wewe wajiita kwamba wafuata Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume, wasikia kule kuna ndugu zako Waislamu wanauawa takriban, manake hivi tunavyozungumza hivi sasa waliouawa ni zaidi ya 20,000
Waislamu ama kwa jumla.
watu wa Gaza kwa jumla, zaidi ya 20,000, zaidi ya 50,000 majeruhi, na katika hao zaidi ya 20,000 takriban mbili, takriban karibu 10,000 ni watoto. Kisha wewe wadai wamfuata Mtume Muhammad na Qur'ani na Sunna, hili halikushughulishi na wawaona wale kwamba hawafai kufanya vile. Wewe una imani kweli? Mtume alikwenda Mu'tata ni mbali kupigana kwa ajili ya mtu mmoja tu ameuawa. Hawa ni zaidi ya watu 20,000 wameuawa.
Na hasa huyu anayesema kwamba ama anawalaani wa Falastini na yeye ni shekhe mzima, Mtume aliposema unsur akhaka dhalim au madhlum, yule anayedhulumu ambaye ni Mwisraeli alimpa nusura gani ili asimdhulumu huyu Mfalastini?
Wamuunga mkono kwa sababu wewe una nguvu, ushafahamu, Huyu hana nguvu, ingawa tunajua haki ni yake, lakini wewe una nguvu, basi sisi twaona hakuna haja ya kupigana na wewe, afadhali angesalimu amri.
Hiyo ndio sunna.
Ushafahamu. Mwisho tuchukue dakika zilizobaki kabla hatujakwenda mapumziko, tuone vile ulimwengu unavyokuwa na double standard. Ulimwengu ule tuko nao sasa, kitu kinaitwa adala hakuna, kitu kinaitwa uadilifu hakuna. Hapa tushawahi kupiga mfano kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtetea kafiri ambaye hata si Muislamu wala si mtu wa Maka, amekuja kuuza mifugo yake, aliyeinunua hataki kumpa haki yake. Hilo tu Mtume hakukubali. Hiyo ndio adala. Akenda akahakikisha yule mtu wa kutoka Yemen amepawa haki yake na ametoka Maka amerudi kwao. Huo ndio uadilifu. Tukirudi kwa mitume mingine, tumesha kuzungumza hapa mada kwamba mitume wote walitumwa na kitu, acha ile dini, walitumwa na kitu kinaitwa ubiniadamu. Tumemwona Musa alipomwona yule yadhulumiwa, sio? Musa hakukubali
Naam.
na alikuwa hajapawa utumi. Ni nini? Ile ghariza ya kibinadamu haikumruhusu Musa akae aangalie yule wadhulumiwa. La, la, la. Huyo ni Musa na huyo ni Mtume Muhammad. Wote ni mitume walekeza kwenye ubinadamu na adala. Lakini ulimwengu ambao tuko nao sasa, kitu uadilifu hakuna. Ulimwengu umekuwa na double standard.
Naam.
Kabla sijazungumza hiyo, nichukue dakika mbili nizungumze hiyo double standard, nirudi nyuma kidogo. Hata haya masala ya Gaza, kuna baadhi ya nchi ukiyazungumza ni hatia, lakini sisi tushukuru, shafahamu hapa kwetu Kenya, bora wewe usiingilie haki ya mtu, zungumza utakavyo, bora waeleza yale ambayo yafaa kuelezwa. Twashukuru nchi yetu, viongozi wetu wako katika uadilifu. Waweza ukawakuta watu wamemchora kiongozi mkubwa kabisa katuni na hujasikia wamepelekwa kotini, lakini kuna baadhi ya nchi, wewe usimame msikitini waombee watu wa Gaza dua, si wewe ni imamu wa Biafra, basi kesho utaonekana, kesho kutwa utaonekana kotini Makadara.
Kwa sababu uliomba dua.
Kwa nini uliwaombea dua? Alhamdulillah, hapa kwetu sasa mwaka wa 2011 ndio mwaka ambapo kulianza vita Libya na kulianza vita Syria, mwaka mmoja kwa mpigo na miezi iliyofuatana. Sasa vita vya Syria vya Libya vilipoanza, baadhi ya wananchi wakachochewa dhidi ya serikali yao. Sasa wajuta, lakini majuto Waswahili wasema ni mjukuu.
Ni mjukuu.
Baraza la Usalama nini?
Baraza la Usalama.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tarehe 17 mwezi wa 3 2011, tarehe 17 mwezi wa 3 2011 walipiga kura ya kuziwia ndege za kijeshi za Gaddafi hazina ruhusa kuruka katika anga lote la Libya, ili kumziwia Muammar Gaddafi asipambane na wale waasi. Hiyo ni 2011. Na wakasema wamelifanya hilo kwa ajili ya kuwatetea wananchi wasiuawe. Huko Baraza la Usalama lapitisha
Sheria.
sheria kwamba ndege hazina ruhusa kuruka katika anga la Libya kwa ajili, wamesema hii ni kwa ajili kuwa protect wananchi.
Tarehe 19, hiyo ni 17 mwezi wa tatu, tarehe 17 na 9 huo uamuzi wa Baraza la Usalama ushaanza kufanya kazi. Sasa tuulizane, hili Baraza la Usalama limekufa siliko? Kwa nini hawajapitisha uamuzi kuziwia ndege za Wazayuni kupiga mabomu katika Gaza hivi tuna na kuvunja majumba, mahospitali, misikiti, makanisa, maskuli? Baraza la Usalama kwa nini halipigi kura ya kuziwia? Hii ndio tunasema ni double standard.
Pengine huko kwa mkutano watakuja kusema, pengine wanafanya mkutano.
Ha? Washamalizwa wale Gaza. Hivi tunavyozungumza, hao ninaokuambia zaidi ya 20,000 wameuawa ni wale wamepatikana. Zaidi ya 9,000 wako kwenye vifusi, hawajazikwa, wameoza ndani ya vifusi vilivyovunjwa. Sasa kama Baraza la Usalama Libya wamefanya hivi, kwa nini Gaza wasifanye hili? Hiyo Baraza la Usalama ni double standard. Wasikilizaji wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa 3 kamili. Hujambo na